Bila kupita muda, tutasoma katika kitabu cha Waebrania. Ndipo palipo na neno tutakwenda kuzungumzia siku ya leo. Waebrania 12:1. Msomaji asimame asome mpaka 2. Hapo ndipo palipo na neno tutakwenda kulizungumza. Ni nani aliye tayari? Sijui aliye tayari kwa kusoma. Kijana ama sawa. Waebrania 1:1 tunakwenda mpaka 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza unasema, basi na sisi pia kwa kuwa
Kwa kuwa tunazungukwa
tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi
namna hii
namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa
kwa zaburi,
saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
mashindano. Amen.
2 nasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambayo kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na naye ameketi mkono wa kuume na wa kiti cha enzi cha Mungu.
Cha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo palipo na neno, kama vile nilivyosema kwamba mhubiri akisimama anasema kwamba aseme tuna maneno ya Biblia, lakini anasema nina neno la Mungu, kama vile neno moja kwa moja atakayolisikia na kuokolewa na kuwa ndani yetu sisi zote ili tubariki, kwa sababu moja kwa moja akitekeleza neno kama vile inavyolisikia, na hapo ndio tunapata wokovu. Hata kanisa inafanya nini? Inaendelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi Wakristo hatuna chochote, lakini tuna mbwa mkali. Tuna mbwa mkali, naoni mbwa mkali si mbwa mkali yoyote anawinda, ni mbwa mkali anayowinda dhambi. Ni neno la Mungu, na Mungu ndio mbwa mkali tulio naye. Anawinda neno, anawinda dhambi. Ndio mbwa mkali tulio naye. Kama vile tulivyosikia kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa zaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, mashindano yaliyowekwa mbele ya Wakristo, mashindano ya dhambi. Bwana asifiwe. Yamaanisha kwamba sisi Wakristo, kama neno vile linavyosema kwamba ikiwa tunazungukwa na wingu la ushahidi wa neno la Mungu, tusikae kimya tena, tupige mbio sana, kwa sababu ikiwa tumepata wokovu hatutakaa kimya, bali tunafanya nini? Tunahubiri neno la Mungu ili Wakristo wapate kuzama na kuamini kwamba safari tuliyo nayo ya kwenda mbinguni ni sharti tufanye nini? Ni amini, kwa sababu asiyeamini hatafika mbinguni. Bwana asifiwe. Neno linasema tupige mbio sana na tuwe waepesi kujua dhambi hii inayotenda hapa ni nini. Ni dhambi. Ni dhambi. Nisimame imara. Ndio maana inasema tupige mbio sana, tupige mbio ili tuweke mizigo Mizito tuiweke kando ili tupate kuonekana mbele ya Wakristo, ili tupate kuonekana mbele ya watu tunaamini Mungu. Tuipige mbio sana mizigo inayotuzingira iliyo mbele yetu, na mizigo mizito, si mizigo ingine bali ni mizigo mizito ya dhambi, tuweke kando isionekane kwetu tena.
Amen.
Tuwe waamini wa kweli katika Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa tunaamini sisi zote, ikiwa tumeokolewa, ikiwa tumepata wokovu, ikiwa tunasimama kanisani kila wakati kuhubiri, sharti hatutakaa kimya, kwa sababu tunazingirwa na wingo la mashahidi. Tena tu hapa, ikiwa tunazungukwa na wingo la mashahidi, kuna tufanye upesi sana kujua kama hii ndio dhambi. Mtajilindaje? Lakini ukikaa tu kwa sababu nimeokoka, utajaribiwa usipojua. Kwa sababu ukiokoka, jua kwamba ukiokoka tu, ukiamini Mungu, jua na majaribu nayo inakujia. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema sharti Mkristo mukamilika kwa nini? Kwa majaribu. Usipojua hii ni jaribu, usiposubiri kwamba ukiwaka kama vile moto, jaribu ikija na ukawaka kama vile moto, kesho utaanguka. Na watu watasema lakini ake tamu mbone mimi. Inaweza ile neno sana ya yole. Na usema, lakini watakusema kwa sijui, kwa sababu wao wenyewe ndipo palipo na wawindaji ili wewe utende dhambi. Lakini kama ukijua hii ni dhambi, hata ikija ni mzigo gani, utaweka mzigo kando na wewe unabakia nini? Unabakia Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unabakia tu pale pale kama vile Mungu alivyokuita. Inasema tuweke mizigo kando ili tusizingirwe tena na dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nilisema kwamba tuna mbwa mkali anayewinda dhambi, ni neno la Mungu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi watu sijui, ninasema tu kwa wale wengine wako nje. Wengi waliokuja na mizigo ya dhambi nyumbani Afrika mpaka leo wangali wanaitimiza timiza, kwa sababu hawayafanya nini? Hawayapata wokovu, hawayajua tuweke kando mizigo iliyo alichokifanya Afrika mpaka leo anakipitia kwa sababu hajapata wokovu.
Amen.
Lakini leo anasema tuna nini? Kuna mbwa mkali anayewinda dhambi, neno Mungu. Sio kwetu tena sisi walioamini. Sharti liwepo kwa wale wasioamini, lakini kwetu sasa, ikiwa upo na mzigo leo, ikiwa unazunguka zunguka na ule mzigo mzito uliotoka nao nyumbani, tu weka kando.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ukamilike na kuonekana kwamba Yesu amekubariki. Bwana asifiwe.